Mgeni rasmi anaingia, tusimameni jamani, tusimameni, tusimameni, tusimameni.
Chama cha Mapinduzi, CCM namba wani.
Watu wote wanajua,
CCM namba wani.
Kina mama wanajua,
CCM namba wani.
Akina baba wanajua,
CCM namba wani.
Na wapinzani wanajua,
CCM namba wani.
Hata vijana wanajua.
CCM namba wani.
CCM, CCM,
Chama cha Mapinduzi, CCM namba wani.
CCM.
Naomba nimtambulishe mzee wangu aje hapa mbele basi atunge mkono kwenye jambo hili. Mzee wetu bingwa kabisa kutusapoti kwenye jambo hili. Karibu sana Mheshimiwa mbunge mtarajiwa, hata kama bado muda hujafika.
CCM oye! Mimi nitachangia 30,000. Naomba Comrade Bashi atawaletea hiyo 30,000.
Asante sana. 30,000 oye!
Uundaji bora wa Chama cha Mapinduzi, vijana tumejipanga na tumedhamiria, tunasema tuwezi poteza, hatuwezi kufanya makosa mwaka huu. Oh, lazima tusonge, yani tuvuke boda, lazima tusonge, sisemu ivuke boda. Leo tupo machimbo, wapinzani wanaona yanawauma matumbo, nadhani wanaona. Leo tupo machimbo, wapinzani wanaona jamani, yanawauma matumbo, uko mabarabarani. Kiongozi la masakarani, baba simama wako, o mwenyekiti bingwa baba simama wako, Sande kaka sande simama wakore, Nyambuya kaka asimama wakone. Wamedamshi viongozi, wamedamshi jamani, wamedamshi viongozi wanatosha. Naye basi kaka kiongozi simama wakore. Cheda boy kiongozi simama wakore. Mama Kambinga mama tumekupokea, tunakuahidi vijana tutokuangusha. Kila kona makaravati, mama machapati ameweza hajaweza, uambie chama kila kona si makaravati. Nani mama machapati, embu ambie Kitu kinachofuata, serikali za mitaa, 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 serikali za mitaa. Nawe Rafa kaka sogea wakuone watu, sogea wakuone watu. Chama cha Mapinduzi vijana tumedhamiria kukiweka chama mara pema tumezami. Nitakushanga kijana kwa mtani unahangaika, unasahau kukwetu kuna vizuri na vinakupita. Fanya usoge na ivae jezi usihangaike. Ona majoe ya kijani, majoe ya kitume, majoe ya kijani kileleni. Jamani, ona majoe ya kijani, oh majoe ya kijani, oh majoe ya kijani kileleni. Tuna mengi ya kufanya, mimi na huyu kakanya, chama kimetupa zamana, so tutakwenda hata kama wataki jamani. CCM Indo CCM C C wataki CCM Indo CCM CCM oh. Sisi tunaomba radhi kama kuna sehemu tumeteleza, jumuiya wazazi.
Hatutoangusha, tunaahidi.
Atarudi moja moja losaliti chama. Atarudi moja moja losaliti chama baba. CCM na maliwa. Kanyaga kanyaga kwenye udongo, wapinzani wauaji tena waongo. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu wenyewe, na wavimbe wapasuke.
Asante sana mgeni rasmi, asante sana viongozi wote wa chama na jumuiya, asante sana wajumbe wa mashina, asante sana wanachama Chama cha Mapinduzi.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Chama dume, dume la mbegu, ushindi ni lazima. Kama noma na iwe noma. Vijana viva! Hii salamu mpya nairisha kwa leo. Sasa kabla sijasema mengi, naomba tu nitamke kwamba nitawachangia 40,000. Sasa niingie kwenye mada ambayo nadhani ni muhimu sana. Vijana sisi tuna dhamana ya kuwalea, tuwaandae ili mjiamini. Tusipowaandaa itakuwa ni shida. Mimi napenda niwashukuru wazazi hao walioko hapa mbele, mamangu pale Dr. Lema, Dr. Shobela na mzee wetu hapa, kila anakopita anapiga 20 20. Sasa niwaombe vijana, kwa sababu kuna wakati tunajisahau. Sasa hivi tunaongea mambo ya uchaguzi na tunasema tukajiandikishe, lakini iwe zaidi ya hapo, tuwalete wale walioko kule wajue kwamba hapa kumenoga. Ikiwa wewe leta na wengine, itapendeza zaidi. Sasa nataka niwaambie kisa kidogo sana kwamba kijana amepewa fursa ya mwaliko. Sema mwaliko. Mwaliko ni kwamba unakwenda sehemu umeaminiwa, sehemu yenyewe kuna maakuli kidogo unaletewa pale. Sasa kijana kwa sababu ndo kapata hilo zali, anaita zali la mentali, kakaa kwenye kiti, imeanza kuletwa vinywaji, kafurahi sana. Sasa kwa sababu haamini, hivi ni mimi kweli nimealikwa? Utamuona pamoja na hali hiyo ya kwamba ameaminiwa, anamuona mhudumu anapita na tray limejaa baadhi ya vifaa na maakuli kidogo, anaita huyo kijana ambaye kaaminiwa, haalikwa, haamini kama amealikwa. Utasikia oya, leta na huku. Sasa wewe uliyechukua dhamana ya kumwambia njoo huku, manake nini? Hivi utanungunika kweli? Hujamwandaa, haamini hicho. Kwa hiyo hata na nyie vijana naomba mjue kwamba sisi tuna dhamana ya kuwaandaa, tuwaelimishe ili muyaseme yaliyo mema yanayotendwa na serikali ya awamu ya tano. Rais wetu anafanya kazi nzuri sana, lakini tusiposema hao wengine tunawaacha solemba, na si haki. Wana haki ya kujua maendeleo chanya tunayokwenda nayo, wana haki ya kuja na kutuunga mkono, wana haki ya kumuona rais wetu na kumheshimu na kumnenea mema, kwa sababu anatenda mema kwa nchi hii. Haitoshi hiyo, inawezekana unaishi na vijana wanaobeza. Ni jukumu lako kuwaelimisha. Usione kwamba wewe haufai kusema. Hivi majuzi nilikuwa na ziara kwenye mashina, kuanzia Kigogo B nikaenda A, nikaenda Kinyamwezi A, kuna Kinyamwezi B, nikaenda mpaka Kimani kwa Mustafa. Kuna mambo ambayo nimejifunza. Sisi tunahitaji kusimama kwa haki na kuaminiana, lakini tukubali kukosolewa. Ukikosolewa, huyo mtu anakupenda, anaweza akanyamaza ukaharibikiwa. Kwa hiyo hata na nyie vijana, ukiambiwa kitu, naomba uone kwamba huyu anakupenda anayekwambia hicho kitu.
Lakini vijana kama vijana lazima muwe na vikundi vinavyotambulika. Kuna fursa nyingi kwa vijana, lakini kama hii hamna taarifa, unaweza ukakaa ukilalama. Sasa naomba sana vijana, kwa sababu nyie ni taifa la leo, sio la kesho. Taifa la leo. Kwa hiyo uimara wenu ndio ushindi wetu, lakini uimara wenu ndio taifa lililo imara. Sasa mimi napenda niwaombe zaidi na zaidi, muwe mnakutana, hata vile vikundi ambavyo vinakutana kwa maana ya jogging, michezo mbalimbali, basi viwe na mwelekeo, lakini wale viongozi wanaovisimamia waelekeze yale ambayo yanaelekezwa na serikali yetu. Kuna miongozo mingi kwa vijana. Hampendi kusoma, lakini hiyo sitashangaa sana, maana naweza nikawa na zawadi yangu nikaweka kwenye kitabu, naweza nikakuta hiyo hela bado ipo, hujaangalia kwenye kile kitabu. Hebu tujitahidi kuwa tunasoma, tunaenda na wakati na tunafuatilia. Lakini la mwisho ambayo ningewaomba sana, hii mitandao ya kijamii imetuharibu sana. Muda mwingi tuko kwenye mitandao tunachati na tunakwenda kwenye ushabiki. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye vya maana, basi uko kwenye kuchati mambo ambayo yana msingi. Lakini tukiona kwamba kuna haja ya kufanya hivyo, basi ni kwa vitu ambavyo ni vya msingi vya kujenga, tutaelimishana katika hilo. Sasa baada ya kusema hayo, napenda nichukue fursa hii kuwashukuru walezi wetu ambao wako hapa. Najua kwamba mlikuwa na majukumu mengine, mmekwenda mkayafanya kwa haraka na mkawahi kuja kujiunga na sisi hapa. Mimi jana nilikuwa tena pale, ilikuwa ni ghafla tu napita, lakini nilivutiwa kuona kwamba watu wameona kuna haja niwepo pale, na kweli nilikuwa nimechoka, sitaka nimwambie kwamba siji, nilikaa pale. Hata leo nimelala sana, ndio maana nimechelewa. Nimelala kwa sababu nilichoka jana, nilikuwa na ziara nyingi na nilifika pale nikashirikiana nao. Sasa niwaombe, mtindo wa kufanya haya tunayoyafanya uwe ni chachu ya kuendeleza hayo, lakini pia tuone faida ya kuwa ni vijana wachapakazi. Tusikae kulalama, tusaidiane. Tukisaidiana kupata elimu, basi tutakuwa tunaweza kufanya mambo mengi makubwa. Sasa la mwisho kabisa, niwaombe viongozi wetu, kwa sababu mna dhamana, hebu tuwe na fursa ya kuwa tunawatembelea wa vijana, tunaongea nao. Nimesikitishwa kuna baadhi ya maeneo ambapo unakuta viongozi wenye dhamana wao kwa wao wanagombana. Wewe unategemea vijana watajifunza nini? Kwa vyote vile unajenga chuki na hasira. Sasa hayo yaliyopita si ndwele, hebu tugange yajayo. Kwa kusema haya machache, naomba niwashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.
CCM, CCM,